Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي وفقنا لصيام طاعة للملك العلام ووفقنا لقيام سنة لنبي Muhammad صلى الله عليه وسلم صلوات الله على آله وصحبه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza najusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enyi mlioamini, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, wala msife ila mufe katika hali, mtakapokufa mufe katika Uislamu, muwe angalau ni Waislamu, mmepiga shahada, mmesema la ilaha illallah. Wapendwa katika Uislamu, tumetoka katika Ramadhani. Ramadhani imetupatia mgongo na imeisha. Tuko katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao kwamba ndani yake kupatikana ibada ya siku sita inapatikana katika mwezi wa Shawwal, na sunna kama hii haipatikani katika mwezi mwingine wowote isipokuwa ni mwezi mmoja tu wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ikiisha, sunna ya sita nao imeisha. Kwa hiyo tujibidisheni kuzipata hizi siku sita ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhana thumma atba'a sittatan min Shawwal fakaannama sama dahra kullahu, yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha afuatishe na siku sita za mwezi wa Shawwal, basi mtu kama huyo ni kama amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo utaona ni sunna tu, lakini sunna yenyewe ina uzito. Sunna yenyewe ndio inakupelekea wewe kukamilisha siku mwaka. Saumu yako iandikwe kwamba umefunga mwaka mzima mpaka ufunge na saumu ya sita. Saumu ya sita ni vizuri zaidi baada ya Ramadhani, baada ya Eid, siku ile ya Eid, siku ya pili ufuatishe siku sita umalize. Lakini wanazuoni wamekubali kwamba wakati wote katika Shawwal waweze funga, hata waweza funga sita kumi la mwisho la Shawwal. Wanazuoni wamekubali waweza funga sita, mbili leo ukapumzika, siku nyingine ukafunga moja ukapumzika, mpaka uhakikishe umemaliza siku sita, lakini ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ukiisha, sita nao imeisha. Ikitoka Shawwal tunaingia mwezi wa Muharram. Ikiingia Muharram, sio wewe sasa mimi nafunga sita. Hakuna sita katika Muharram. Ibada ya sita itaishia katika mwezi wa Shawwal. Wapendwa katika imani, inqada Ramadhan wa baqiya Rahman. Ramadhani imeisha, Ramadhan imeisha na Mwenyezi Mungu ndiyo amebaki. Intaha shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani umeisha. Kaayi shay'in yantahi, kama kitu kingine tu kinavyoisha, na mwezi wa Ramadhani umeisha. Rahal anna kaayi shay'in yarhal wa shahrun azizin wa kam min azizin indana wa kam min azizin wada'nahu. Ramadhani imepita kama kitu kingine chochote kinachopita, na Ramadhani nao imepita. Ramadhani ni mwezi mtukufu na umeenda. Wa kam min azizi, na ni watukufu wangapi katika sisi wadanahu, tumewaaga. Wangapi katika watukufu wetu, vipenzi wetu, jamaa zetu wameishi, mwisho wa kuisha siku zao zimeisha, Wametuaga na wametangulia mbele za haki na tumeweza kuwazika. Wa fi qabrihi wada'nahu, wamekufa tukawazika kwenye makaburi. Wa tahta turab rainahu hal ghabat shamsu. Je, kwa kuondoka wale watukufu wetu, waheshimiwa wetu, vipenzi wetu, jua lilipotea kwa sababu kuna watu muhimu wamekosekana duniani? Je, nyota zilikataa kutoka sababu kuna watu watukufu duniani wameondoka? Je, mbingu ilikataa kuteremsha mvua yake kwa sababu kuna watukufu duniani wameondoka? Asema kalla wa innama zamanu yaduru wal hayatu tasiru wassafaru tawilu wazadu qalil. Allahu akbar. Asema innama zamanu taduru au yaduru, hakika zama ni zenye kuzunguka. Wal hayatu tasiru, na maisha yanaenda. Wasafaru tawilu, na safari ni ndefu sana. Wazadu qalilun, na zawadi ambayo kwamba tumezibeba ni kidogo. Wazadu qalilun, na zawadi ni kidogo. Wama min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi munadi ya ibna adam ana khalqun jadid, ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'ud ila yaumi alqiyama. Zawadi ambazo tumezibeba katika dunia hii ni kidogo. Zawadi ni nini? Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Mola subhanahu wa ta'ala sema chukueni zawadi, hakika ya zawadi bora ni ucha Mungu. Kwa hiyo zawadi ambayo kwamba zitakwenda kutufaa mbele za haki ni zawadi ya ucha Mungu. Ikiwa utakosa zawadi ya ucha Mungu katika kifo chako, iwapo utafariki dunia na wewe huna ucha Mungu, basi wewe utakuwa umekosa zawadi ya kuondoka nao duniani. Na iwapo umeenda bila zawadi, kwa hakika kaburini utakwenda kupokewa kwa vibaya, kwa sababu huna cha kutetea, bali ni madhambi tu, ni virungu na malaika wale wa kusimamia watariku salati, wale ambao kwamba watakujia kila kipindi cha swala wakikugonga. Kila kipindi cha swala watakuwa wanakukujia na kupiga nyundo, unateremka mpaka ardhi ya saba. Kwa hiyo ikiwa umebeba zawadi, zawadi zitakufaa. Zawadi ni aina nyingi. Zawadi ni takwa. Takwa ni kilima kimoja ambacho kwamba kimekusanya amalu salih nyingi sana. Takwa ni swala, takwa ni saumu, takwa ni sadaqa, takwa ni muamalatu nasi bainak wa baina nas, kuamiliana na watu vizuri ni takwa, kuishi na majirani vizuri ni takwa, kuishi na wafanyikazi vizuri ni takwa, kuishi na marafiki zako vizuri ni takwa. Hiyo ndio inaitwa takwa. Na sio ujifanye wewe utakuwa ni mwenye kuswali sana lakini unaishi na watu vibaya, hautoweza kufaulu kwa sababu umeikosa ile takwa. Kwa sababu wewe umefanya takwa muamalatu bainaka wa baina Allah, umefanya muamala mzuri kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Waswali swala tano, waamka usiku, waswali sunna, wafunga sunna, muamala wako na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala unaupeleka vizuri, lakini min jihati al-ukhra wewe watu wanakusema vibaya. Kwa nini? Unaishi na wao vibaya. Kwa hiyo kukosa takwa ya upande wa pili inakupelekea ukose rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima uwe na muamala mzuri na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, vile vile uwe na muamala mzuri na waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, uwe na muamala mzuri na binadamu wenzako hawa unaofanya nao kazi, unaoishi nao, unaokutana nao. Ndio maana Uislamu kutuambia wasalimie, msalimie Muislamu yoyote, taqra'u salam ala man arifta wa man lam ta'rif. Uislamu umetupatia nafasi ya kumsalimia Muislamu yoyote unayemjua na usiyemjua. Ukimwona tu barabarani ukaona amekubali huyu ni Muislamu, Mwambie assalamu alaikum, afshu salamu alaikum, mwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni nini? Unajenga muamala mzuri na Muislamu mwenzako. Muislamu yule ambaye kwamba umemsalimia leo na humjui, na kesho ukakutana naye ukamsalimia, na kesho kutwa ukakutana naye ukamsalimia, ndio mwanzo mahaba katika moyo wake unaanza kujengeka kwa salamu yako tu. Mbona huyu bwana anamsalimia kila kitu kila siku, huyu kila akikutana naye anamsalimia, iko siku atakusimamisha, bwana wewe unanijua? Ah, mimi sikujui. Ah, basi mimi naona unamsalimia, nafikiri unajua. Ah, mimi nakusalimia wewe Muislamu. Ah, mashaallah, basi mimi naitwa fulani, na wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Ishapatikana ukhuwatul islami, ishapatikana undugu kati yako wewe na ule Muislamu ambaye kwamba hata hakujuani. Hiyo ndio inaitwa takwa, muamalatu nnas, kuamiliana na watu kwa vizuri. Siku wama min yawmin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi munadi, hakuna siku ambayo kwamba inachomoza alfajiri yake, inachomoza alfajiri yake, illa wa yunadi munadi, isipokuwa ananadi mwenye kunadi, anaita mwenye kuita, ya ibna adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya. Ile siku nakwambia ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya. Wa ala amalika shahid, na kwa amali yako unayoifanya mimi ni shahid, ikiwa ni amali nzuri, ikiwa ni amali mbaya, ikiwa wafanya mazuri, ikiwa wafanya mabaya. Ile siku ya kwambia wa ala amalika shahid, hicho unachokifanya mimi ni shahidi. Faghtanim minni, basi ile siku inakwambia faghtanim minni, nipatilize mimi. Fa inni la aud ila yaumi alwa'id, nipatilize siku nakwambia, nipatilize mimi, hakika yangu mimi sitorudi mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, unachopaswa kukifanya ni salatu alfajri kabla kulli, ni swala ya alfajiri uwe utaipata kabla kufanya jambo lolote. Baada ya alfajiri uko na time ya kuleta adhkar katika msikiti, faati biha, yalete zilete za adhkar. Uko na time ya kusoma Qur'ani msikitini baada alfajr, soma, kaa usome Qur'an, itakutokea ushahidi siku ya Kiyama hiyo alfajiri, itakutokea ushahidi siku ya Kiyama hiyo Qur'an. Wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusome Qur'ani baada salatu alfajr. Wengi utaona wako alfajiri, baada alfajr wanasoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani unaisoma baada alfajiri siku ya Kiyama itakutokea ushahidi. Baada ya salatu alfajiri umepiga timing zako, mimi nafanya kazi saa ngapi? Saa 2. Unajipangia program ya kutoka sasa kuelekea kazini, uende zako kazini, ukiwa katika kila hatua yako unasema subhanallah, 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 ama unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ama unasema astaghfirullah, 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 ama unaleta adhkari yoyote katika zile adhkari ambazo wewe unazijua. Je, tuko Waislamu sampuli hiyo wakati huo sasa? Hatunaelekea kazini, mdomo wako ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unatembea barabarani, mdomo wako ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila ukibishana na Muislamu barabarani utamuona yeye mdomo wake ameufunga, bali ameufunga na moyo wake pia, hata kwa moyo pia hamtaji Mola. Huwezi muona Muislamu barabarani atembea mdomo watingishika, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huwezi kumuona. Aqallu min alqalil, ni kidogo sana ama ni wachache sana, kwamba utaona barabarani, na pengine ukimwona apeleka mdomo, mfuate, muulize, shekhe, una nini? Mbona unazungumza peke yako? Wewe mtilie hivyo, mbona unazungumza peke yako? Ah, tuwape shekhe bwana, ulimwengu maisha magumu. Hawezi kuambia alikuwa analeta adhkar, alikuwa hana yake mwenyewe azungumza peke yake.
Hakuna adhkar katika midomo yetu, hakuna adhkar katika maisha yetu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama mwanadamu atajuta kwa lile one hour aliyopoteza duniani hakumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Katika masaa yako, tuache ya usiku, masaa ya mchana tu 12, yale 12 ya mchana tu, iwapo pale katikati kuna one hour imepita, hukuwahi kusema hata subhanallah, utakwenda kuijutia siku ya Kiyama lile one hour ambalo limepita kumtaja Allah. Hiyo ni one hour imepita kumtaja. Je, sisi tumtaja Allah masaa mangapi? Masaa mangapi yanatupitia hatumtaji Allah subhanahu wa ta'ala? Utapata tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala labda ni wakati swala, kile kipindi tumeingia msikitini kuswali ndicho kipindi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa. Maalasafi shadid, mtu anaweza kuingia msikitini mapema kabla kwa dakika 10 na akawa amekaa msikitini hata hafanyi shughuli yoyote ya ibada, amekaa tu ameegemea kwenye ukuta anasubiri swala ifike, hata kusema la ilaha illallah, na yuko ndani ya msikiti. Na kibaya zaidi, pengine amechukua simu yake ya chat, asubiri swala lakini achati na ulimwengu. Kibaya zaidi, swala itakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la. Yeye ndio amepigwa simu, swala watu waingia kuswali, yeye ndio yuwatoka, azungumze na simu hapo nje mpaka rakaa impite, na mtu alikuwa msikitini kabla ya swala kukimiwa. Ikiwezekana pia hata ile shughuli iwe ni muhimu kuliko swala, atoke ende zake, maanake nikimwachilia huyu huyu ataghairi, aweze kughairi dini ikaharibika. Kwa hiyo maisha yako unayoishi, siku yako itakayokukupitia bila ya adhkar, basi hii siku itakwenda kutokea ushahidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako utakayoishi na wanadamu kwa vibaya, hao wanadamu ndio watakwenda kutoka ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antum shuhada Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema antum shuhada Allah. Kwa nini anasema hivyo? Alipita janeza moja wakati mmoja, Mtume amekaa na masahaba, ukapita janeza, watu wakaitaja kwa vibaya, watu wakawa wanazungumza vibaya, huyu alikuwa mtu mbaya sana, huyu alikuwa mkorofi, huyu alikuwa anasumbua watu, huyu alikuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, kama sijakosea. Siku ya pili ikapita janeza nyingine, watu wakataja kwa vizuri, wakamsifu kwa vizuri. Si siku za kufuatana, yani kulipita ayama ama hata shuhur, alafu ukapita janeza nyingine, watu wakaanza kumtaja kwa vibaya yule bwana. Huyu alikuwa vizuri, mtu alikuwa ni mtu mzuri mashallah, alikuwa halimu, karimu, mpole, alikuwa akipenda kupatanisha watu, akifanya sulhu, akifanya zikatajwa zile khairat ambazo kama alikuwa yazifanya yule bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Masahaba wakamuuliza, mbona janeza ya kwanza wajabat na ya pili wajabat, na sifa zilikuwa different, zilikuwa sifa tofauti? Ndio akamwambia antum shuhada Allah, nyinyi ni mashahidi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Vile mlivyomtaja vizuri ile jeneza ya kwanza vibaya, ule ubaya mliomtaja nao ndio mtakuwa mashahidi siku ya Kiyama tena motoni. Na huyu jeneza pili mliomtaja kwa vizuri, ndio nyinyi mtakuwa mashahidi siku ya Kiyama kwenda peponi hao. Kwa hiyo utakapoishi vibaya na watu ndio mashahidi wako siku ya Kiyama, na utakapoishi vizuri na watu ndiyo pepo yako siku ya Kiyama. Kwa hiyo wapendwa katika imani, ishi vizuri katika dunia hii na binadamu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Ile fikra ya kutoa kwamba jirani yangu mimi si Muislamu, ondosha hiyo fikra, kwa sababu madamu ni jirani yako ana haki kwako. Ikiwa Muislamu ana haki mbili, ikiwa ni Muislamu na ni jirani yako na ni familia yako ana haki tatu. Hiyo ndio hadithi inavyosema. Kwa hiyo ikiwa ni si Muislamu ana haki moja kwako, ile haki yako moja yake moja mpatie, usimdhulumu shekh, usimfanyie khiana kwa kuwa si Muislamu, usikae naye vibaya kwa kuwa si Muislamu. Ndio vijana siku hizi huku sijaona, lakini kule kwetu Kosti hiyo tabia iko sana. Vijana wanaingia barabarani kuibia watu simu, na sana sana wanaibia makufara, kisha anakwambia hawa makafiri bwana.
Makafiri ndio wanafaa kudhulumiwa bwana? Kwani Mtume hakuishi na makafiri ndani ya Madina? Hakuishi na makafiri ndani ya Maka? Na hizo vita vyote ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alienda au alitumana, ni mpaka makafiri waanze. Wakikuanza, unafaa urudishe. Lakini ikiwa hujaanzwa, hujafanywa chochote, wewe umezuka tu, bwana, huyu ni kafiri, huyu hafai kusaidiwa, huyu ni kafiri, hafai kufanywa hivi. Si haki yako shaka. Kama ni kafiri, hafai kuishi ulimwenguni. Alikuwa na haki zaidi kuondoshwa ulimwenguni ni Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah anampa pumzi, Allah anampa riziki, Allah anampa maisha. Kwa hivyo Allah hajui kama huyu ni kafiri, mbona simuondoshe, kabaki tu sisi Waislamu. Allah ana uwezo wa kuondosha makafiri wote, tukabaki tu sisi Waislamu, mbona usiondoshwe? Kwa hiyo wewe pia mwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuachia, kama alivyotuacha kwenye ulimwengu. Usile haki ya mtu hata kama ni kafiri. Usidhulumu hata kama ni kafiri. Wa fi amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi al-wa'id. Katika amali yako unaifanya, siku yako inakwambia mimi ni shahidi, na hii siku haitorudi mpaka siku ya nini? Ya Kiyama. Inqada Ramadan wa baqiya ar-Rahman ar-Rahim. Inqada Ramadan wa baqiya al-iman. Inqada Ramadan wa baqiya al-Quran. Inqada Ramadan wa baqiyat al-ibadat wa dhikru ar-Rahman. Inqada Ramadan wa baqiya al-birr wal-ihsan. Inqada Ramadan كأي شيء ينقضي، فكل شيء إلى فوات، وكل جمع إلى شتات، وكل حي إلى أموات، وأن الله عز وجل يجمع الناس كل الناس ليوم لا ريب فيه. إن ربك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. Inqada Ramadan, Ramadhani imeisha, wa baqiya al-iman, iliyobakia ni imani ya mja. Ramadhani imeenda, je, imani yako nayo imeenda ama imani iko? Imani iko, sababu mwanadamu huwa kila siku kuna imani. Ramadhani imeenda, imani iko. Inqada Ramadan wa baqiya al-Quran, Qurani ipo, unaifanyia kazi? Qurani bado zipo zile pale msikitini. Kuanzia Ramadhani ishe tu mpaka leo umesoma Qurani? Ama Ramadhani imeenda na Qurani? Ama Ramadhani imeenda na mashaf? Inqada Ramadan wa baqiyatul ibadat. Ramadhani imeenda lakini ibada ziko. Wa dhikru Rahman, utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala zipo. Inqada Ramadan wa baqiya albirru wal ihsan, imebaki wema na ihsan. Inqada Ramadan ka ayyi shay'in yanqadi. Ramadhani imeisha, tubaki na wema, tubaki na ihsan. Na kila kitu kinavyoondoka na Ramadhani imeondoka. Wa kullu shay'in ila fawatin, kila kitu ni chenye kuondoka. Wa kullu jam'in ila shatatin, na kila kitu kiloshikana kinakwenda kufarikana. Wa kullu nasin liyawmin la rayba fihi. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Waislamu hapa tuko kitu kimoja, tumekaa katika msikiti mmoja, sote ni waumini, sote ni Waislamu, lakini nyoyo zetu hapa ziko tofauti. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, utawaona Waislamu au waumini wako kitu kimoja, kikao kimoja, msikiti mmoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti kabisa. Kila mtu ampangia mwenzake chuki, kila mtu ampangia mwenzake vitimbi, kila mtu anamwangalia mwenzake kwa jicho baya, kila mtu anamfikiria mwenzake kivingine, hakuna anamfikiria mwenzake vizuri. Na tumeswali msikiti mmoja, tumeswali swala moja, sote ni Waislamu, sote ni waumini, sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini nyoyo zetu kila mtu anafikiria kivyake.
Akhsha ma akhsha, akhsha ma akhshahu maa intihai Ramadan an tutraka alfaraid. Kibaya zaidi ambacho kwamba kinaogopewa baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, an tutraka alfaraid, kuachwa faradhi ama kutupwa faradhi ama kuachwa sala tano, watuatila almasajid watutraka almaasi waturkabu almaasi, tukaacha faradhi baada ya Ramadhani imeisha, tukapandanisha madhambi baada ya kuwa Ramadhani imeisha. Wayuhjaru alquran, tukaigura Qurani baada ya Ramadhani kuisha. Fala yauduna ila dhalika illa fi munasabatin ukhra, haitorudiwa tena katika amalu salih, hatutorudi tena katika kusoma Qur'an, hatutorudi tena katika kutoa sadaka, hatutorudi tena katika kufanya wema, isipokuwa katika msimu mwingine ambao kwamba utatokezea mbele ya safari yetu. Akhsha an tatahaqqaqa al-audatu ila khalfi al-masahifi tashku ila Allahi hijruha wal masajidu tashku ila Allahi qillatu amariha. Kinachotishia zaidi na kinachoogopesha zaidi ni kwamba misahafu itakwenda kushtakia kwa Mola ya kwamba imegurwa, na misikiti itakwenda kusema ya kwamba watu wamepungua msikitini, hakuna tena kuimarisha ibada katika msikiti. Walbuyutu tashtaku ila Allahi kharabiha, na majumba nayo yashtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yamefanywa magofu, kwa sababu nyumba ambayo kwamba haiswaliwi ndani yake ni nyumba gofu tu, sawa sawa na nyumba gofu. Kama wewe huna tabia ya kuswali sunna nyumbani kwako, basi nyumba yako na ile nyumba ambayo haishi watu, iko nyumba gofu, iko wanyama ndani, mauti, ni sawa sawa. Nyumba yako na kaburi ni sawa sawa. Kama wewe huna tabia ya kuswali sunna katika nyumba yako, basi nyumba yako na kaburi ni sawa sawa, haina tofauti. Kwa hiyo nyumba nao baada ya Ramadhani kuisha inalalamika kwa kuwa imeachwa gofu. Wal ibadatu tashtaku ila Allahi imhalwa, ibada nazo zinashtakia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupuziwa kwake, kudharauliwa kwake, kutupiliwa mbali. Ibadallah, qila lilbashari alkhafi inna qauman yataabaduna fi Ramadan wayajtahiduna fa idha insarafa Ramadan taraku qal bi'sa alqaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Mmoja katika watu wema aliulizwa, inna qauman yataabaduna fi Ramadan, ya kwamba kuna jamii fulani inafanya ibada sana katika mwezi wa Ramadhani, wayajtahiduna, na wanajitahidi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa idha sarafa Ramadhan, lakini punde Ramadhani inapoondoka, taraku, wanaacha ibada zote walikuwa wakizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ule mtu mwema akajibu akasema, bisa alqaum, watu wabaya, la yaarifuna Allah, hao ni watu wabaya, la yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuabudiwa siku zote, miezi yote na miaka yote, hata yatiyaka al-yaqin. Wa'budu Allaha hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mauti yakufikie. Si masala kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msimu. Mwenyezi Mungu yuko kila siku. Mwenyezi Mungu sio Ramadhani peke yake. Ramadhani itaenda na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko. Zama zitapita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na anafaa kuabudiwa. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa, masahaba wakaanza kuteta na kubishana na kuzua, kila mmoja mwenye kukubali mtume amekufa na wengine wenye kukataa mtume hajakufa. Katika wote hawa ambao kwamba walizusha Ya kwamba mtume hajakufa, na watu wakawa katika kubabaika, vipi mtume atakufa, na wakati aya nyingi sana ziko kuonesha mtume atakufa. Lakini Rasulullah alipokufa, masahaba walipani wakababaika na kusema kwamba mtume hajakufa. Na alosema kwamba mtume hajakufa nani? Ni sahaba ambaye kwamba anatishia kwa watu wote, Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar bin al-Khattab akizungumza hakuna anayemjibu hata mmoja. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa hafikiri mara mbili. Kwa hiyo yeye alisimama na upanga akasema, nataka nisikie tu sauti mtu asema Mtume Muhammad amekufa, nitagawanya kichwa chake na mwili wake. Nimetoa upanga kabisa, nisikie sauti mtu aseme Muhammad amekufa, Rasulullah amefariki. Masahaba wote hakuna hata mmoja anaweza kuzungumza. Wakawa sasa kila mtu kichwa chini. Sasa itakuwaje mtume ashakufa na Sayyidina Umar ndio huyo naye amezusha yake, itakuwaje? Chini chini, lakini hawatoi sauti. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ndio alisimama mbele ya Umar, na Umar ameshika panga, akamwambia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun daimun la yamut. Yeyote ambaye kwamba alikuwa anamwabudu Muhammad, bali Muhammad ashakufa, lakini yule ambaye kwamba alikuwa anamwabudu Allah, basi Mwenyezi Mungu kwa hai hafi. Akamsomea na aya ya Qur'an, kama sikosei, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sayyidina Umar hapo ndio upanga ukamwanguka na akaanza kumiminikwa na machozi, na akakubali kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameaga. Sasa mimi na wewe tuko kama hivyo tu sasa. Ramadhani imeisha, tunamefanya Mungu hakuna tena, ibada hakuna tena. Yaani kana kwamba huyu Mungu anakuja tu Ramadhani, Ramadhani kisha anaenda likizo, tunaachwa free tufanye kitu tunataka kufanya. Kwa hiyo wewe kama ni katika wale wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani la Ramadhani, bi'sal qaum, wewe ni katika watu wabaya. Inafaa Ramadhani tubadilishe, mimi na wewe. Tulikuwa hatuswali swala tano, Ramadhani tukaswali, tuendelee nao. Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni rehab, Ramadhani ni mafunzo ya maisha yetu Waislamu. Kwa hiyo tuwe tumesoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali yetu ilivyokuwa Ramadhani ndio iendelee Shawwal mpaka Ramadhani nyingine. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.